Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz pamoja na Tiffah Dangote na Zari the Boss Lady. Nimetoka kuletea video bwana ambayo imeweza kupostiwa ya Tiffah akiwa anacheza na mama yake Zari the Boss Lady, wanaenjoy ama piano fulani hivi na Tiffah zile miondoko dancing style ambazo alikuwa anazicheza. Kwa kweli mimi nimeona mtoto huyu kama ni kipaji cha kudansi anacho. Unajua kwa sisi ambao kudansi pia tunaweza, kudansi pia ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo. Manake ukiona tu unagundua huyu mwenzangu huyu, huyu mwenzangu huyu. So Tiffah kiukweli ni mwenzetu katika swala zima la kudansi. Mtoto ana dance kweli kweli. Anajua zile style mbalimbali ambazo mtu anaenda nazo na nini. Hadansi kama mtoto, anadansi kama mtu ambaye tayari ana ile knowledge ya dancing, au sio? So yeah, nimetoka kuletea hiyo video nika kusomea pia na maoni ya watu. Watu wanalalamika, wanasema hivi kwamba bwana Tiffah anazaliwa tunamuona, Tiffah anakuwa tunamuona, ananyonya tunamuona, leo Tiffah anacheza mapiano tunamuona, na Tiffah ataenda kuolewa tunamuona, atamaliza shule tunamuona. Kwa hiyo watu wanadai kumbe jamani sisi tumezeeka. Unaposalimiwa njiani, shikamoo babu, shikamoo bibi, usichukie, ni umezeeka, kwa sababu watu kama kina Tiffah ambao wamezaliwa wewe una miaka mingi tu, mpaka leo hii Tiffah amekuwa mkubwa, anacheza mapiano, anafurahi. Mtoto ameshakuwa mtu mzima, wewe bado upo alafu unakataa kusalimiwa shikamoo bibi. Watu bwana wamenichekesha kweli kwenye comment mbalimbali, nadhani nimekuletea. Esma Platnumz ni moja kati ya shangazi, mashangazi ambao wanamkubali sana Tiffah, na ni ndo shangazi wa pekee by the way. Diamond Platnumz hana wadada wawili, ana dada mmoja tu. Mara ya kwanza alikuwa nao wawili ambao dunia nzima ilikuwa inajua hawa ndo dada zake na Diamond Platnumz, lakini ikatokea mtafaruku. Mama Dangote, mama wa Simba, akasema bwana Mzee Abduli sio babako, na yule dada walikuwa na Queen Darleen walikuwa wamechangia na Diamond Platnumz baba. Kwa hiyo Queen Darleen akabaki mpweke, hana kaka msanii tajiri kama Diamond Platnumz. So yeah, dada akabakia Esma peke yake ambao amechangia mama na Diamond Platnumz, lakini baba tofauti. Sasa Esma akaja hapa akajitokeza kwa Tiffah na kuweka ama emoji ya love kama yote. Yeye pia bwana anapenda kwelikweli masuala ya kudance. Tunamuonaga Esma akidance na mwanaume wake yule, tunamuonaga Esma akiwekeza nguvu kubwa sana kumfundisha mtoto wake namna ya kudance na vitu kama hivyo. So yeah, anapenda kudance. So alipoona hiyo video akafurahi, akaja kuweka emoji ya makopa kama yote, makopa 1 2 3 4 5. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba mtoto wenu hajui kucheza huyo, pia kwamba mtoto wenu hajui kucheza huyo, lakini pia ananenepa, anacheza hovyo. So hapa watu wanaanza kumgusia Taraji. Baada ya Esma bwana kuwa amekuja na kumkubali Tiffah, watu wanaanza kumgusia Taraji kwamba eti oh, Taraji bwana hajui kucheza. Wanamwambia mama yake sasa, oh, mtoto wenu hajui kucheza, ananenepeana tu na anacheza hovyo. Yakaja akasema mfundishe basi wewe kucheza. Yakaja akasema shangazi wa Tiffah Dangote. Yakaja akasema kelele za nini? Yakaja akasema una roho mbaya mchawi wewe. Huyu akaja akasema kwamba tena wa mchana na usiku, hujasema uongo, huyu atakuwa ni mchawi. Maana bwana, so ameanza kumshambulia huyu aliyemwambia Esma kwamba eti mtoto wako hajui kucheza na ananenepeana hovyo. Huyu akaja akasema una roho za kichawi. Huyu akaja akasema tuone wako basi akicheza tafadhali, ili tumpe maua yake. Huyu akaja akasema kwamba haya, pugi cha uchawi. Anasema kwamba tutolee uchawi wako kwenye peji ya mtoto. Huyu akaja akasema kwamba bloko Zanzibar Ready, bloko hii mbwa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba pole, nimekuuzi sana, kunywa maji utulie jamani. Du, sikujua kama watu mmeumia kiasi hicho. Yakaja akasema nyoo, umeumiza nani mchawi kama wewe? Halo, ndo kwanza niko na pepea.
Yakaja akasema kwamba pepea kwa raha zako, hakuna wa kukusumbua. Anasema kwamba wewe pepea tu kivyovyote utakavyo, kwani hilo tusi mbona ni kawaida tu kwangu la kuitwa mchawi. Yakaja akasema sio wote kwamba sio wote ni mbwa. Anasema ndio maana tunajibizana mambwa wawili. Anasema so ni raha sana kweli kweli mbwa mwenzangu. So huyu hapa nadhani amekuja na kuanza kujibishana hapa baada ya watu kuwa wamemtusi mchawi mbwa wewe sijui ni nini. So yeah, yakaja akasema kwamba wow, nimeangalia hii video jamani zaidi ya mara 50. Anasema kwamba like what? Anasema kwamba T jamani, anasema kwamba you were just born yesterday. Anasema kwamba proud auntie here. Yakaja akasema pia kwamba Domo kajizaa ise kwa huyu mtoto. Watu wanaona Diamond Platnumz kajizaa kwa Latifa kwa sababu Latifa vitendo vingi sana ni vya babake mzazi. Yaani vitendo vingi ni vya babake mzazi, kudansi, kufanyaje, yani ni babake mzazi. Kwa hiyo watu wanaona yes, amejizaa. Diamond Platnumz mwenyewe ni amejizaa. Naona bwana amejizaa kabisa. Na Tiffah, lakini pia NJ, Diamond Platnumz ndo kamaliza kabisa mchezo. Kwa NJ amejizaa kabisa. Wale watoto ambao hawafanani na Diamond, watu ndo hivyo wanasema sio watoto wake. Yaani laiti kama na sisi bwana ambao hatufanani na wazee wetu, wangekuwa wanasema bwana sio watoto wao, sijui ingelikuwaje. Watoto wa mitaani nadhani wangelikuwa ni wengi sana. Kama mtoto ukizaliwa ukisipofanana na mzee wako then wanasema kwamba bwana wewe sio mtoto, sio mtoto wangu. Ingekuwa ni kazi kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi ya zaidi.